Serikali ya kaunti ya Nyandarua imewashauri wasafiri na waendesha magari wanaoelekea Ol Kalou, Injinia na Njabini kutumia njia mbadala. Akizungumza alipozuru daraja la Thitai lililosombwa na mafuriko, waziri wa barabara katika kaunti ya Nyandarua, Ndung'u Wangenye, alitoa hakikisho kwamba kila juhudi zinafanywa kuhakikisha hali ya kawaida inarejea.
So what we are calling upon our people, please don't use this bridge for the time being. The diversions have been provided. The diversion is from Kariamu for those people come from Njabini. You can divert at Kariamu and you'll go to connect with the main road going to Nyahururu.
Na katika kaunti ya Garissa, kamishna wa kaunti hiyo ameongeza juhudi za serikali kutoa msaada kwa waathiriwa wa mafuriko kutoka kaunti za Garissa na Tana River. Inakadiriwa kwamba familia zaidi ya 8,000 kutoka kaunti hizo mbili zimekosa makao baada ya vijiji vyao kufurika.
Tunapigana na mambo ya COVID, ndio hiyo mafuriko imekuja, so wale bado watu wanaathirika sana, na unajua vile mnavyojua hii mafuriko ikitokana, tutakuwa na magonjwa mengi sana, sana sana cholera itakutokea sababu hakuna mambo ya sanitation na hygiene hakuna. So tunawahimiza watu ya kwamba tafadhalini munawe mkono, mtumie hizi vitu mzuri.
Hatimaye zaidi ya familia 400 kutoka Njonderera, Alego, Usonga zitakesha kwenye baridi na mvua baada ya mto Nzoia kuvunja kingo zake na kusababisha mafuriko.
Palipofika saa 9 za usiku, nilistukia jirani yangu ananibisha. "Angeline, Angeline, umelala?" Nasema ndio. "Unakufa." Nikamuuliza nakufa na nini? Ati kanyaga nje uone. Kweli nilipokanyaga nje nilikanyaga kwa maji.
Ndizo athari za mvua zinazoshuhudiwa kote nchini na kusababisha mafuriko. Hata hivyo, huenda hali ikawa mbaya zaidi iwapo mambo yataendelea jinsi ilivyo sasa. Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Garissa.